Mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Devotha Minja ameahidi kwamba serikali ya chama hicho ikichaguliwa itaanza kwa kuondoa kodi zote zinazotozwa kwenye dawa ili wananchi wapate huduma za afya kwa gharama nafuu, akisisitiza kuwa hatua hiyo itawezesha Watanzania kupata dawa kwa bei nafuu na kuendelea na shughuli za uzalishaji bila kudhoofishwa na gharama kubwa za matibabu. Minja amebainisha hayo akiwa mjini Morogoro kwenye kampeni za kunadi sera za chama chake ili Watanzania waweze kukichagua chama hicho kiunde serikali baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu.
CHAUMMA tumeileta kwenu ndugu zangu, tupeni tuje na mkakati wa kuhakikisha hospitali zinakuwa na madawa. Tuwe na duka, tutaliita duka la hati punguzo, liwepo pale. Mgonjwa umelazwa, huna fedha za dawa, ukopeshe madawa, utibiwe, urudi nyumbani, upone, utafute fedha, urudishe kwenye lile duka ili na wengine waendelee kupata matibabu. CHAUMMA tunaweza. CHAUMMA tunaweza ndugu zangu. CHAUMMA tukiingia madarakani, cha kwanza ni kuhakikisha tunaondoa kodi kwenye madawa. Madawa yako juu kwa sababu ya kodi, kodi lukuki. Hatuwezi kutetea Watanzania kama tunawaacha wana mzigo wa bei kubwa za madawa. Tuondoe kabisa na kufuta kodi kwenye madawa ili Watanzania wapate dawa kwa bei nafuu. Watanzania wapone. Tuwaombee Watanzania wawe na maisha marefu ili waendelee kulitumikia taifa hili.
Mbali na sekta ya afya, pia Minja ameeleza dhamira ya CHAUMMA kufufua viwanda vilivyokufa hususani katika mkoa wa Morogoro, akisisitiza kuwa serikali ya CHAUMMA haitapepesa macho kwa waliohujumu viwanda hivyo kwa maslahi binafsi na kuhakikisha kuwa sekta hiyo inakuwa kichocheo cha ajira na maendeleo.
Watu wachache wamechukua viwanda ndugu zangu, wameweka mfukoni, badala ya kwenda kuendeleza uzalishaji wakachukua kama ndio kigezo, ndio dhamana, ndio collateral ya kwenda kukopa kwenye mabenki. Walivyokopa kwenye mabenki, badala ya kuendeleza viwanda, watu wale wakapeleka fedha zile kwenye mabasi na malori. Uongo kweli ndugu zangu? Viwanda vikafa, vikaisha, vikaisha kabisa. Sasa hivi vinafuga mbuzi. Na sisi tunasema CHAUMMA tukiingia madarakani hatutapepesa macho kama wanavyopepesa CCM. Oh, tutavirudisha. Walioviua watarudisha viwanda vyetu. Sio jukumu la serikali, ni jukumu la watu walioamua kutumia viwanda kama mitaji kusababisha watu wapate matatizo, watu wakose ajira na wastaafu wengine kule, wengine wameondoka hata mafao hawajapewa. Tuaminini CHAUMMA. Tukiingia nitamhakikishia Mheshimiwa Rais tuanze kurudisha viwanda vya Morogoro, turudishe ajira, watu wa Morogoro waende kwenye ajira. Maisha ya watu wa Morogoro, angalieni hapa, kila mtu ana furaha. Namna ya utafutaji maisha yamekuwa magumu Morogoro, maisha yamekuwa magumu. Turudishe tabasamu kwa watu wa Morogoro, tuhakikishe viwanda vitarudi, kuhakikisha wakina mama wanapata ajira.
Baadhi ya wananchi wa Morogoro waliohudhuria mkutano huo akiwemo Almasi Mohamed Almasi ameeleza mtazamo wake.
Kwa mtazamo wangu, yale aliyozungumza Dr. Minja na ndio yanotukwaza wananchi na ndio kilio chetu cha hapa wananchi wa mkoa wa Morogoro. Yote aliyozungumza ambaye ndio yanotuasili sisi kimaisha hapa Morogoro, kuhusu swala ya huduma, ukienda hospitali kama alivyozungumzia, na swala la huduma kuhusu swala la maji kama alivyozungumza, na masuala ya chakula vile vile, yote aliyozungumza kweli haya mbele ndio yanotukwaza kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa kweli.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.